Katika safari ya amani, ya imani huwa tunapita kama binadamu, tunapita katika mazingira mengi, lakini mazingira pia yanayotofautiana. Wewe kama Mkristo, jitafakari wewe binafsi, unapitia yapi? Unajua, huwa tunaweza, kuna mambo ambayo tunaweza tukashirikisha ndugu, jamaa, marafiki, lakini kuna mambo mengine ambayo unabaki nayo wewe binafsi. Lakini huwa tunapita kwenye mazingira yote. Hata mimi hapa nimekuja, ninawaambia leo, nimekuja kuwatia moyo watoto niliowazaa wa kwanza, niwatie moyo msonge mbele katika imani. Lakini kwa upande mwingine, hata mimi yapo ninayoyapitia na sio lazima niwaambie. Katika ngazi ya mimi binafsi tunayapitia mazingira magumu, mazingira mepesi. Inapotokea mwanadamu anapita katika mazingira ya raha na mepesi, huwa ni rahisi sana kujisahau. Anaota kiburi, anajiona yeye ndio zaidi ya watu wengine, anataka aheshimiwe, anataka afanyiwe yaani mambo fulani ya kumuonyesha kwamba yuko juu. Lakini nasema usijisahau, kumbuka hayo unapita kwa sababu Mungu yuko na wewe. Lakini yako mazingira magumu ambayo huwa tunapita katika maisha, kwenye hali mbalimbali. Kuta umeugua, homa imekung'ang'ania, umetumia njia zote, huoni mlango wa kutokea. Hospitali na hospitali umeenda, huoni msaada. Maombi na maombi umehudhuria, watumishi wenye upako na upako na upakwa, lakini huoni nafuu. Mazingira magumu unapita, majaribu, kuteswa kwa kila namna. Lakini kitu kimoja mimi nimekiona katika maisha, Mungu huwa haachi kutupa ndoto au maono ya kwamba siku moja tutashinda. Mungu haachi katikati ya shida. Una neno la matumaini. Aidha atakuja jirani anakuambia Mungu atakuponya siku moja, au wewe mwenyewe unaota ndoto fulani hivi, unajiona siku moja umekuwa mzima, siku moja umekuwa hivi, siku moja umekuwa hivi. Huyo ni Mungu anakuonyesha. Tatizo huwa binadamu yaani anafikiri Mungu kusema ni mpaka asikie ni sauti fulani zito linaongea na yeye ndio asema hapa Mungu kasema. Hata kwa mawazo tu unakaa unajiona hapa nilipo ni kwa muda, nitapita, nitatoboa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huwa haachi kutupa hizi ndoto. Taifa la Israeli wamefika katika nchi yao ya ahadi, wakamkosea Mungu. Walipomkosea Mungu wakapigwa, Wakashambuliwa, wakatekwa, wakapelekwa utumwani, wakapelekwa utumwani. Mji wa Yerusalemu ukabomolewa ukuta wake, na si ukuta tu, hata hekalu likavunjwa. Hawana matumaini. Na kwa wale ndugu zetu, ukuta ule unaozunguka Yerusalemu ndiyo ulitafsiriwa ni ulinzi wa Mungu. Hekalu lile ni hema ya kukutania na Mungu. Nilibahatika mwaka mmoja kufika pale Yerusalemu ile ya zamani. Ukuta ule wa Yerusalemu, ule ukuta wa Yerusalemu, yaani ukichukua nusu ya kanisa hili, nusu yake ndiyo ukuta, yaani upana wa ule ukuta, na ni wa mawe. Mawe ni makubwa, mejengwa kuzunguka Yerusalemu nzima. Ukuta ni mpana, yaani unajiuliza hakukuwa na teknolojia kama hii, walibeba bebaje haya mawe? Lakini ndio ukuta ulivyo. Ukabomolewa, hekalu la Sulemani likavunjwa. Hawana matumaini kabisa. Lakini ndugu zangu, somo hili tulilosoma ni matumaini wanayotiwa hawa wana wa Israeli, kwamba pamoja na kwamba sasa hivi mmeinamisha vichwa kwa huzuni kubwa, ipo siku mtafurahi, mtashangilia, kwa sababu mfalme wako anakuja kwako. Furahi e binti Sayuni, piga kelele za furaha na mashangilio, kwa sababu taabu imefika mwisho, mateso yanafika mwisho. Huu ulikuwa unabii katika kitabu cha Zakaria, unabii ambao unakuja kutimizwa Yesu Kristo alipokuwa anaingia mji wa Yerusalemu akiwa anaelekea kukabili mateso ya kuukomboa ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndiyo mazingira ya somo letu, kwamba sasa unabii unatimia. Kama mliondolewa kwa vita, na waletea mfalme mwingine ambaye huyu hatakuwa mfalme wa vita, nyama wa vita. Mfalme anayekuja atapanda punda, naam, mwana punda, kwa sababu amekuja kwa ajili ya amani. Analeta amani, analeta furaha, analeta matumaini, analeta matumaini, tumaini jipya. Anakuja kuwaondoa kwenye haya mateso, kwenye haya mahangaiko. Mioyo iliyoshuka sasa anaipandisha. Wale waliokata tamaa anawasimamisha kwa upya. Pokeeni tumaini jipya. Leo hii tumekuja na matawi ya mitende. Hatutamuona Yesu anakuja kama binadamu alivyofika wakati ule, lakini ninaomba hii mitende leo Itusaidie kushangilia ukombozi tunaopata kupitia Yesu Kristo katika maisha ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikuache na mambo mawili. Kwanza, katika mapito yote unayopitia, hapa tungepeana shuhuda, kila mmoja angesema magumu anayopitia. Takwambia nina watoto wamekuja kwa ajili ya Pasaka, lakini wamekuja na fomu kutoka kwa mkuu wa shule, mtoto hatapokelewa bila ada, na sioni ada nitaipata wapi. Kila mmoja ana la kwake. Uchumi umeyumba, biashara imegoma, huelewi hatima yako itakuwa ni ipi. Lakini nataka nikuambie, katika mapito yote haya Mungu hayuko mbali na wewe ili kukupa tumaini la maisha yanayokuja. Katika shida yoyote ulio nayo, gumu lolote unalopitia, majibu anayo Mungu. Furahi ewe mwana kimpungua. Kwa sababu gani? Mfalme wako anakuja kukutoa katika hali unayopitia sasa hivi, hali ngumu unayopitia sasa hivi. Piga kelele za shangwe, kwa sababu Mungu amekuona. Kwa lolote ulilo nalo, wokovu unakuja. Upokee kwa imani. Simama kwa imani. Simama kwa imani na uitamkie hiyo shida unayoiona. Tamka, sema wokovu unakuja, sina mashaka, napita hapa kwa muda mfupi, lazima nitasonga mbele, lazima ninasonga mbele. Hilo ni jambo la kwanza. La pili, vyote vilivyoibiwa, mstari wa 12 katika kitabu hiki cha Zakaria 9, vyote ulivyoporwa katika maisha, vyote ulivyoporwa katika maisha. Ulikuwa na biashara nzuri, lakini sasa hivi huoni. Ulikuwa unaenda vizuri huko kazini, lakini sasa hivi umebanwa kwa namna yoyote ile, na hata pengine umefukuzwa kazi. Umekuwa mjasiriamali, lakini huoni mafanikio. Shetani kakuibia furaha yako, shetani kakuibia ndoa yako, shetani kakuibia eneo lolote katika maisha, huna amani. Ukifika nyumbani, wewe ni baba sawa, lakini unafoka watoto, utadhani wamefika kwenye kambi ya jeshi. Fokewa tu, nafoka watoto. Mama, huna amani na watoto uliowazaa, huelewi ni nini. Mungu anasema atarudisha maradufu, anarudisha maradufu, atakurudishia afya maradufu. Umeteseka kwa muda mrefu, sasa Mungu anasema magonjwa basi, anakurudishia afya, anakurudishia biashara yako nzuri, anakupa mali ili umtumikie Bwana kwa furaha. Wangapi mko tayari kupokea hivyo? Punga mitende yako, matawi ya mitende uliokuja nayo, matawi ya mitende uliokuja nayo.
Hebu mgeukie rafiki yako, jirani yako, mwambie, nisikilize, mwambie mimi ni mfungwa wa matumaini, mimi ni mfungwa wa matumaini. Unaniona sasa hivi nimefungwa, unaniona niko kwenye gereza saa hizi, ila nina matumaini na kazi ya msalaba aliyoifanya Yesu. Shangilie Bwana Yesu. Asante sana, asante sana. Basi nimalizie na utambulisho.